Vipi mwanangu Sapongo? Kitambo mshikaji wangu.
Ah, mimi ni hivyo mwanangu. Si unajua tena harakati za mtu mweusi. Lazima utafute tafute ili mkono uende wapi? Uende kinywani. Ila hapo wenyewe nimekuja na good news.
Ehe, gani hizo?
Familia yako Kwisa anaoa.
We, Kwisa huyu huyu Kwisa.
Kwisa huyo huyo mwanangu.
Kwisa ninayemjua mimi?
Ah. Kwisa huyo huyo ameamua kupinga ubachela.
Da.
Yaani hapo huwezi kuamini, ameamua kufuata nyayo za kaka yake.
We.
Ila sasa nimeona hivi nikuletee taarifa mapema, maana siku hiyo nataka unyama mwingi sana yani.
Da. Oya, mimi siku hiyo niandaliwe kibwebwe yani kabisa yani. Cha majani yani niruke nicheze. Oya mdogo wangu Kwisa anaoa, unaniambia kweli Sapongo? Ah.
Unyama. Sasa taarifa zenyewe hizi nimeamua nikuletee mapema, maana kwenye kichupa utakiwa kukosekana.
Da, umefanya la maana sana mwanangu Sapongo. Yaani bila hilo mimi nisingeelewa chochote mzee. Ehe, wasanii nani nani watakuwepo hapo? Mimi najua lazima kuwe na wasanii. Kwisa sio mtu mdogo.
Sasa hapo tulia. Sitaki nimwage mchele. Wewe mwenyewe utakuja kujionea siku hiyo. Kwa hiyo kwenye kichupa utakiwa kukosekana kabisa.
Da. Basi chips yai hiyo ndugu yangu, ubwabwa.
Ah?
Tutakuwa pamoja.
Didi basi.
Maisha hiyo.
Shoga yangu. Toka ulipopiga simu mchana kusema unakuja mpaka saa hizi.
Tuachane nayo. Kama nilivyokuambia kwenye simu, nimekuja hapa na shida. Yaani na matatizo.
Shida gani tena? Shafika kwa Ray kama Ray. Hakuna kitu kinachoshindikana kwangu. Niambie.
Nakuaminia. Maana dada mtaa mzima, wanaume wote umamiliki wako hapa. Unawapelekesha unavyotaka. Ndio maana nikasema msaada wangu wa kwanza ni wewe shoga yangu.
Ndo nakaa vizuri, ndo niambie. Shida gani hiyo?
Kama unavyojua, mimi na mume wangu Sapongo tulikuwa tuna shida. Yaani tuna ugomvi mkubwa. Lakini sasa hivi ameamua kujirudisha. Sasa nataka nimpelekeshe. Yaani ninachokisema afuate. Kama unavyowapelekesha wanaume wako. Nataka nimweke hapa. Ninachokisema akifuate. Ndio maana nikasema msaada mkubwa ni kwako wewe, utaweza kunisaidia shoga yangu.
Kumbe hilo tu. Nisubiri. Hii inaitwa limbwata, aka kiboko ya wanaume. Sio, unanielewa? Nakupa hii dawa. Nenda kamwekee mumeo kwenye chakula chake. Hakikisha unataja jina lake mara hizo. Hakikisha na kusisitizia hapa. Mara hizo mara tatu. Shika. Utakuja kunipa majibu. Nimekaa hapa. Mimi ndo Ray kama Ray. Kisikia mwingine wa kuchora. Nadhani unanijua. Sijafundiwa dagaa, nimefundiwa huku mzima. Kwa kila kitu changu mwenyewe nakielewa. Sina gamba mbamba.
Sawa. Nakuaminia. Nitahakikisha namwekea. Na nitafuata kama ulivyosema. Usihofu kwa hilo. Nashukuru sana shoga yangu.
Nenda utaleta majibu.
Mama, mama, bi mkubwa, bi mkubwa. Mama, samahani, njoo tuzungumze mama. Njoo tuzungumze mamangu. Njoo tuzungumze, usiniogope. Naomba mama usiniogope. Nimekuja kwa amani kabisa.
Na ninachotaka kukuomba, nataka tofauti yangu mimi na nyinyi iwe imeisha. Najua nimekukosea sana. Ila kumbuka mimi ni binadamu mama. Naomba unisamehe. Na dhumuni kubwa la kuja hapa ni kuja kukupa taarifa za mdogo wangu kwamba anataka kuoa Kwisa. Na bila kusahau nimekuletea zawadi pia. Kuna nguo kama hii na nyingine ziko humu ndani ya mfuko. Huu utakuwa kama msamaha kwangu.
Asante.
Sawa mama?
Sawa.
Nimebadilika, usiniogope. Ila nataka nikusisitizie. Naomba usikose kuhudhuria kwenye harusi ya mdogo wangu. Sawa mama? Haya, acha mimi niende.
Haya.
Mke wangu Sata, juu nimekaa nimefikiria sana. Nimejua wapi ambapo nilipokuwa nimekosea. Nataka nikiri mbele yako mke wangu. Nimekosa. Nimekukosea sana mke wangu. Naomba unisamehe. Kuna baadhi ya vitu nilifanya nikihisi kwamba niko sahihi, kumbe nilikuwa nakosea. Nahitaji msamaha wako mke wangu.
Nimekuelewa na nashukuru kwa kujua makosa yako. Kikubwa nachokuomba, ile migogoro, visa, ugomvi uliotokea hapo nyuma, naomba isijirudie tena. Mimi nakupenda sana mume wangu, na siku zote mapenzi ya kweli hujengwa na amani, upendo na maneno matamu. Nimekusamehe mpenzi wangu.
Kweli umenisamehe mke wangu?
Ndiyo, nimekusamehe.
Nafurahi kusikia hivyo. Nakuahidi nitakupenda, nitakuthamini na nitakulinda. Na nataka ujue tunaenda kwenye jambo moja kubwa sana hapo mbele. Mdogo wangu Kwisa anaenda kuoa.
Ha? Kwisa naoa?
Kwisa huyu anaenda kuoa.
Jamani.
Kwa hiyo hizi tofauti zetu kama zitakuwa zimeisha, itakuwa ni jambo zuri sana. Maana sasa hivi tumeshamaliza prosesi zote za ndoa. Kinachosubiriwa ni shughuli tu. Wenyewe Waswahili wanasema sherehe.
Sawa. Nimefurahi sana kusikia Kwisa anaoa kweli. Nimefurahi sana sana sana. Lakini mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi hapa, mimi nimemisi.
Umemisi? Umemisi nini mke wangu?
Nimemisi tamu yangu.
Umemisi tamu yako? Basi njoo mke wangu.
Umeniita muda mrefu ila nashangaa mpaka sasa upo kimya.
Mamtu, umebadilika sana. Tofauti na mara ya kwanza. Ilikuwa ipite siku 3 au siku 4 bila kuniona. Sasa hivi unakaa wiki zima hutamani hata kuniona. Kwani hujamisi vibe langu?
Hicho ndio ulichonitia.
Basi fresh. Tuingie kwenye pointi ya msingi. Kwa hali uliyokuwa nayo, nimeona siwezi kukaa mbali na wewe kwa sababu una kiumbe changu tumboni mwako. Kwa hiyo jambo la msingi hapo ujiandae ili tuondoke, twende mbali na maeneo haya.
Hiyo sehemu unanipeleka kuna usalama kweli? Na vipi kuhusu mahitaji yangu?
Yaani mpaka nimekuja hapa kila kitu nimesheka fresh.
Basi sawa.
Umekubali?
Ndio.
Yaani fresh kabisa kila kitu. Nitafosi mpenzi wangu ule nyama, nitawafunga midomo wakose la kusema. Sikia, sijui nani baby amekupanga, kwamba kwenu mie nitakuja na panga. Sikia! Hapo vipi mwa mtu? Eh? Hii hapa mwa mtu.
Kiwango Sandra. Hii mida ya kuforce sasa hivi. Na najua kabisa unajua bila kuforce mkono unaweza ukashindwa kwenda kinywani. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijichenge sasa hizi.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila sasa cha msingi, mimi leo sitaki ule kwa mama ntilie wala uko mgawani. Nataka hapa nimalize hapa nikupikie chakula chako kitamu ule. Nije kufuata huko site, kulete hapa tule wote. Sitaki ule kwa mama ntilie. Umenielewa?
Kwa hiyo nataka uniambie leo manchumati ya nyumbani nakula kazini?
Eh.
Basi itakuwa good. Usichelewe lakini, sawa?
Usijali, nitawahi mapema.
Mimi basi najichenga.
Safari njema.
Blaza! Blaza! Blaza Sapo! Ukaenda wapi tena? Shemeji! Blaza!
Blaza Sapo. Ukaenda wapi tena? Shemeji. Shem. Shem kama Shem. Sio kawaida kuja hapa kukuta hamna mtu. Kwani blaza anajua kama leo mimi nakuja? Au itakuwa ametoka ameona mimi nimechelewa afu ameniandalia mazingira. Ngoja nikinde hapa nyocha hapo nitoke.
Hebu niache. Wewe hebu nisikilize kwanza, usinione mimi sina akili, umesikia? Hebu niache kwanza. Wewe. Naomba wewe kimya kwanza. Kaa kimya. Yaani unajifuata site na kuniambia kwamba kuna chakula. Ushaniona mimi mjinga? Kile ndio chakula pale. Sikia nikwambie, unataka nirudi kama nilivyokuwa zamani. Hebu niache.
Oh najuta, oh najuta, oh najuta,